Turn it up. Blues got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
And ladies and gentlemen,
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva. Keep it locked. The People Station.
Radio Citizen, radio number 1.
Sauti nzuri kama hiyo hapo huwezi sikiza kwingine isipokuwa kwenye Mseto, na ni msichana mmoja amazing sana kutoka TZ, yani unaweza kumuita Lulu Diva.
But of course. Ehe. Diva mwenyewe yani.
Mtoto wa kike fulani ambaye asili yake Tanga. Ukweli uongo?
Kweli. Yeah.
Sifa za watu wa Tanga?
Tuna upendo, tunajua kuishi vizuri na watu, lakini pia tunajua mapenzi.
Eti, eh?
Yani si mapenzi tu ya kupendana mtu na mpenzi wake, bali mapenzi hata ya kupenda jamaa zako, marafiki zako na watu waliokuzunguka. Ni tumekuzwa hivyo toka ni wadogo.
Aha. Hebu niambie vitu ambavyo ulifunzwa na nyanyako, bibi, maanake bibi wana desturi ya kufunza mtu sana, especially mtoto wa kike, ama ulifunzwa na mama kuhusiana na maisha ya ndoa na vitu kama hivyo?
Bibi yangu alinifunza vitu vingi sana. Bibi yangu alinifunza kwanza kuishi na watu, kujua jinsi ya kuishi na watu, kwa sababu alijua kabisa binti yake, kwa sababu toka ni mdogo nilikuwa na passion ya kupenda kufanya kazi sana. Kwa hiyo alikuwa ananiona kabisa kwamba ninavyokuwa huyu ataenda kukutana katika kazi, lazima utakutana na mizunguko ya watu wengi. So akawa ananifundisha jinsi ya kuishi na watu, kwamba kiasi cha kwamba mimi hata chizi naweza nikaishi naye. Naishi na mtu design vile anavyotaka tuishi ndio nitaishi naye. Yeah. Yeah.
Inapendeza sana.
Hicho ni kikubwa zaidi ninachokumbuka.
Ukatoka Tanga ukaenda Dar es Salaam, na Dar es Salaam ndio ikakutoa.
Yeah.
Kilichokutoa Tanga ukaja Dar es Salaam ilikuwa mara ya kwanza kuingia Dar es Salaam, kilichokuingiza Dar es Salaam ilikuwa ni?
Ilikuwa ni kusoma. Yeah, nilienda kusoma.
Taaluma gani?
Nilikuwa nasoma tu ni form 2 ndo nilikuwa niko Tanga. So mzee wangu alikuwa amefariki. Alifariki muda kidogo, lakini mama akawa hawezi kunisomesha. Kwa hiyo akawa ameomba msaada kwa mtu anisomeshe. So yule mtu ambaye alikuwa ananisaidia akasema kwamba mlete, mimi nitamsomesha shule ya Green Acres.
Aishi naye.
So nikaenda kusoma Dar es Salaam, shule moja inaitwa Green Acres Mbezi Beach. Yeah.
Alafu kwenye mziki ndo kaingia.
Yes, yani
Ulichomeka ama ulichomezwa?
niliingia mwenyewe. Yani ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda since then. Ka story yangu ya maisha ni, yani iko ni msichana ambaye nimeishi katika maisha magumu sana. Nimepitia vitu vingi sana.
Mfano?
Na maisha magumu nikimaanisha mi I use kufanya kazi kwenye restaurant. Kiasi cha kwamba mpaka saizi nafungua foundation yangu inaitwa Mhudumu Shujaa, ambayo soon as possible nita launch pale Dar es Salaam na kuielezea na kuweza kuwasaidia wadada ambao wanafanya kazi kwenye mabaa na restaurant pamoja na ma house girl. Ni kwa nini?
Ulifanya hizi kazi, ulifanya kazi ya uhudumu.
Nilifanya kazi ya mhudumu, niliuza baa tuseme.
Kumaanisha kuna changamoto ambazo uliweza kuface ndipo sana na kufungua foundation.
Yes. Niliziface, yeah, na ndio maana nikasema nikatamani kufanya hivyo, na namshukuru Mwenyezi Mungu nilivyoweza kulifikisha kwenye serikali yangu. Nilimfuata waziri wa afya Ummy Mwalimu anaitwa. So nilivyomfuata nikamwambia idea yangu na yeye mwenyewe akawa nayo. Kwa hiyo na kwa sababu na mimi nina experience akaniambia okay, tunaweza tukafanya kitu. Kwa hiyo yeye amekuwa ni mlezi wa kampeni yangu.
Okay.
Yeah.
Enzi yako ukifanya kazi kama mhudumu, najua wanawake mnapitia changamoto nyingi. Kitu gani ambacho unafikiri kwamba
Kweli, mimi nataka kumuuliza changamoto zilikuwa zipi kufanya kazi kama mhudumu? Hasa katika zile bar, ama wakati mwingine kama house help katika nyumba.
Changamoto za kwanza ni bosi anafikiria sana biashara yake hata kuliko utu wako.
Wow.
Yani kwenye zile biashara. Watu wengi wanakutana na hizo. Kingine mshahara. Labda inawezekana mshahara ni mdogo sana, au kingine pia ukawa mshahara ni mdogo lakini pia kulipwa inakuwa ni ngumu. Umeelewa? Sometimes mtu anaishi tu kwa ajili ya tipu. Mshahara halipwi lakini kwa sababu tu pale anapataga shilingi 2000, 3000 ya nauli na kuweza kulisha familia yake, inabidi tu akae kwa sababu ana kazi zingine.
Hivyo zile tips zinasaidia yani.
Zinasaidia kwa kweli, kwa sababu for that time mimi nilikuwa sina hela, sina maisha mazuri. Yani nilikuwa sina hata pa kukaa. You understand?
I see.
So ilikuwa inanisaidia sana.
So ulikuwa unakaa wapi?
Nilikuwa nakaa kwa rafiki yangu, saizi amefariki.
Pole.
Anaitwa Eliza. So nilikuwa nakaa kwake. Nilivyokuwa nakaa kwake na mama yake wanakaa pamoja. So nilitoka kule nikaenda kuishi Tandale. Tandale ni sehemu moja hivi Uswahilini, alafu vyumba ni bei rahisi. Naweza nikasema sijui 20,000 ya bongo huku mnauza ni kama $10 chumba. Unaweza ukapata kwa $10.
1,000 hiyo.
Yes.
Kwa mwezi?
Kwa mwezi unaweza ukapata chumba kwa $10.
Wa? 1000.
Asa iko chumba mazingira yake. Sitaki kuhadisia lakini niliweza kukaa.
Mazingira duni wanavyosema wakati mwingine.
Yes. Kwa hiyo nilipitia hivyo vitu vingi. Nilikuwa nafanya changamoto zilikuwa ni nyingi sana. Sometimes wateja, mimi nilikuwa nishia kupigwaga kibao na mteja.
Kisa?
Yeah, nilimpelekea, aliniagiza bia moto nikampelekea baridi. Afu nikawa tayari nishaifungua. Kwa nikamwambia hii tayari wamehesabu, yani
Ishaka
Ishakatwa, washachukua pesa tayari.
wametoa, wameshapakupa, afu mimi sina hela ya kurudisha.
Hairudi.
Akanifokea, nikawa namuelekeza. Akaniambia usiniongeleshe, akanipiga kibao. That moment iliniumiza sana na siwezi kusahau.
Pole.
Pole,
Yeah.
Asha.
pole.
Kazi ni kazi. Hii kazi ulijivunia kwamba ilikusaidia kufanya nini?
Ilinisaidia kwa sababu kupitia ile kazi niliweza kwenda kusomea hotel management, so that at least nikawa nafanya kazi ya kuhudumia, lakini ikawa ina ubora zaidi kuliko ambayo ilikuwa ina hadhi kidogo.
Ina hadhi zaidi.
Kwa hiyo ile nikawa nafanya pia, napata biashara ndogo ndogo, nanunua vitu, nawauzia baadhi ya watu, nikafungua duka. Yani niliendeleza kupitia pale, niliendeleza kwa sababu napenda kujishughulisha. Mimi nafanya mziki lakini pia nafanya na vitu vingine. Kwa hiyo napenda sana kujishughulisha. Kwa hiyo ile passion yangu nikajua kwamba kabisa na napenda mziki. Na kipindi wakati niko restaurant nauza, nikimwambia mfanyakazi mwenzangu kwamba bwana, mimi natamani nitakuja kwa mwanamuziki mkubwa, ananiambia we.
Haiwezi.
Haitawahi wewe hapa.
Kaa hapo uze ubwabwa.
Hakuamini.
Yaani hamna ambaye alikuwa ananiamini. Hata mama yangu alikuwa hapendi kabisa kusikia nikimwambia kuhusu masuala ya muziki.
Okay.
She was like, okay, unataka muziki? Tutakula nini? Muziki wenyewe una hela. Ndio kwanza ananiambia, muziki unapataje hela? Hapana, hamna kwanza, hamna kufanya muziki. Tafuta kazi sehemu nyingine. Nenda katafute kazi Zanzibar, kwenye mahoteli ya Zanzibar ufanye kazi. So it was like that.
Lakini hatimaye muziki umeingia na umekupatia mafao.
Umenipatia mafao makubwa sana, na mamangu ni anaumwa, amevunjika kiuno na mguu, hawezi kutembea.
Naam.
Pole.
It was like 5 years. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwaka huu ndo nimeweza kumtibia mamangu. Ni hela ambayo nilikuwa siwezi kumtibia miaka yote, nilikuwa na hustle, sina hizo pesa.
Muziki unalipa.
Yes, lakini nimeweza kumlipia mamangu hospitali. Kwa hiyo so I'm proud na mziki wangu na kazi yangu ninayoifanya.